Amenitunuku.
Hey, why has God given me an opportunity to serve you at such a time?
Kwa nini Mungu amenipatia nafasi ya kuwatumikia wakati kama huu?
Definitely, there is a very specific reason.
Bila shaka kuna sababu ya kutosha.
If not, you could not be here.
Kama sivyo hamngekuwa hapa.
So we are here for a purpose,
Kwa hivyo tuko hapa kwa kusudi
that we may know God
ya kwamba tukaweze kumjua Mungu na tumtumikie.
and serve Him. Amen.
Amen.
So our theme, for those who are just coming for the first time,
Kwa hivyo mwongozo wetu ama mwelekeo wetu wa mwaka kwa wale ambao wamejiunga nasi,
we are looking at conquering territories,
tunaangalia kumiliki maeneo,
not by our own efforts,
si kwa nguvu zetu sisi wenyewe, lakini ni kwa imani.
but by faith. By faith.
Kwa imani
We want God to do great things in our lives.
tunataka Mungu afanye mambo makuu maishani mwetu.
We want God to do great things in our families.
Tunataka Mungu afanye makuu kwenye jamii zetu.
We want God to do great things in whatever that you will put your hand.
Tunataka Mungu afanye mambo makuu mahali popote ambapo utawekeza juhudi zako, hata kama ni biashara yako, masomo yako, maeneo yako,
Be it your business, your studies, your profession, whatever that you are going to do.
chochote ambacho unaenda kukifanya.
We want such things to grow.
Tunataka mambo kama hayo yakaweze kuenea.
That's why we're talking about conquering territories.
Na ndio maana tunazungumzia kuweza kumiliki maeneo.
We have been looking at men and women who conquered territories by faith.
Tumeweza kuwaangazia watu ambao waliweza kumiliki maeneo kwa imani.
So today I want to conclude
Leo nataka kutamatisha.
by looking, well, I want to conclude about a family that lived by faith.
Nataka kutamatisha kwa familia ambayo iliishi kwa imani.
This is the family
Hii ndiyo familia yake Ibrahimu.
of Abraham. The family of Abraham lived by faith.
Familia yake Ibrahimu iliishi kwa imani.
So we want to look at God's commendation upon Isaac, Jacob, and Joseph.
Tunataka kuona ushuhuda wake Mungu kwake Isaka, Yakobo na Yosefu.
What did God say about Isaac, Jacob, and Joseph?
Ni nini ambacho Mungu alisema kumhusu Isaka, Yakobo na Yosefu?
In other words, what did Isaac, Jacob, and Joseph achieve by faith?
Kwa maneno mengine, ni yapi hayo ambayo Isaka, Yakobo na Yosefu waliweza kuyatimiza kwa imani?
In other words, what did God do to Isaac, Jacob, and Joseph as a result of their faith?
Kwa maneno mengine, ni yapi ambayo Mungu aliweza kufanya kwa kutokana na imani yake Isaka, Yakobo na Yosefu?
So let's look at Hebrews chapter 11
Kwa hivyo tuweze kuangazia waraka kwa Waebrania sura ya 11
from verse 20.
kuanzia mstari wa 20.
Verse 20
Mstari wa 20
to 22.
hadi mstari wa 22.
20, 21, 22. Three verses.
Mistari mitatu, 20 hadi 22.
Let's pray.
Acha tuombe.
Once again, God, we thank you for bringing us to church today.
Kwa mara nyingine, Mungu tunakushukuru kwa kutuleta kanisani leo.
We are seated at your feet.
Tumeketi miguuni pako.
We have had a powerful Bible study.
Tumekuwa na sehemu nzuri ya kujifunza neno.
We have had a powerful session of worship and prayers.
Tumekuwa na kipindi maalum cha kukusifu na kukuabudu.
Now, another section of hearing from you.
Sasa ni wakati mwingine wa kusikiza kutoka kwako.
Holy Spirit, teach each one of us.
Roho Mtakatifu, Jina la Yesu tunaomba.
Verse 20 of chapter 11.
Mstari wa 20, waraka wa Ibrania sura ya 11.
It says, by faith, Isaac blessed Jacob and Esau in regard to their future.
Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye.
The key word there is future.
Neno la msingi hapo ni mambo ya baadaye.
Future.
Mambo ya baadaye.
You cannot talk about faith
Hauwezi kuzungumzia imani
without having a future in mind.
bila kuwa na mambo ya baadaye kwenye akili zako.
So here is a good parent.
Kwa hivyo hapa kuna mzazi mwema.
This parent is called Isaac.
Huyu mzazi anaitwa Isaka.
He is concerned with his children.
Ana wasiwasi na watoto wake
And he raises a question.
na anaibua swali:
God,
Mungu,
does my children have a future?
watoto wangu wana maisha ya baadaye?
Hey, how will their future look like?
Maisha yao ya baadaye yatakuwa vipi?
Are they going to manage?
Wanaenda kufaulu?
Are they going to worship you the way I have worshipped you?
Wanaenda kukuabudu jinsi vile nilivyokuabudu?
That was the number one concern.
Hiyo ndiyo iliyokuwa hofu yake ya kwanza.
Because Isaac saw his father worshiping.
Kwa sababu Isaka alimuona babake Ibrahimu,
He saw his father worshiping God.
alimuona babake Ibrahimu akiabudu Mungu.
And at one point, he heard from the father saying, hey, we are going to sacrifice on that mountain.
Na kwa mara moja akaweza kumsikia babake akisema, tunaenda mlimani kuabudu.
Carry the wood, we go.
Beba kuni twende.
We go to worship God.
Tunaenda kumwabudu Mungu.
And his son obeyed. He obeyed.
Na aliweza kutii.
He carried the firewood
Aliweza kubeba kuni
as they were walking.
walipokuwa wakitembea.
His son became curious
Huyu mtoto akakuwa na maswali ibuka na akamuuliza babake,
and he asked the father, Father, we are going to worship God.
Baba, tunaenda kumwabudu Mungu.
We are going to worship God.
Tunaenda kumwabudu Mungu.
And from what I've observed about you,
Na kile ambacho nimekutazamia wewe,
there is no any other time we have worshipped God without offering a sacrifice.
hakuna mahali popote ambapo tumemwabudu Mungu bila kutoa dhabihu.
So where is the sacrifice?
Kwa hivyo dhabihu iko wapi?
Abraham, by faith, told Isaac, let us go.
Ibrahimu kwa imani akamwambia Isaka, twende.
Let us go.
Hebu twende.
Let us go.
Hebu twende.
Let us go.
Hebu twende.
He obeyed.
Aliweza kutii.
When they reached the destination, Abraham grabbed the son.
Walipofika pale walikuwa wanaenda, Ibrahimu akamkamata mwanawe.
Interestingly, the son never resisted.
Na cha kushangaza ni kwamba mtoto wake hakuweza kupinga.
The son never resisted.
Hakuweza kupinga.
And when he was about to cut his throat,
Na alipokuwa karibu kumkata mwanawe,
he heard the voice of God.
alisikia sauti yake Mungu.
God telling him to look around.
Mungu akamwambia akaweze kutazama.
He saw an animal.
Akaweza kumuona mnyama.
And God telling him, take that and sacrifice.
Na Mungu akamwambia mchukue awe dhabihu.
It was amazing.
Ilikuwa ya kushangaza.
Can you visualize that in your mind?
Hebu weka hiyo picha, taswira kwenye akili zako.
Create that picture in your mind and see how amazing it was.
Weka hiyo taswira kwenye mawazo yako uone jinsi vile ilikuwa ya kushangaza.
So amazing.
Ya kushangaza sana.
Isaac was to be killed.
Isaka alikuwa auawe.
He looked around and he also saw the animal.
Aliweza kutazama na kuona mnyama.
And together with the father, they sacrificed.
Na pamoja na babaye
They worshipped God.
wakaweza kumwabudu Mungu.
And they learned a lesson at that particular point.
Na wakaweza kujifunza kitu kuanzia mahali hapo,
That indeed our God is a provider.
ya kwamba Mungu ni Mungu anayepeana.
And they said, on the Children because he saw the father. He saw what the father did to him.
Isaka aliwabariki wanawe kwa sababu aliona kile ambacho Ibrahimu babake alifanya.
So his concern was, may my children worship you in future.
Kwa hivyo kile hofu yake ilikuwa ni kwamba watoto wake wataweza kumwabudu.
Hey, even if I will not be there, my prayer is that they will worship you.
Hata kama sitakuwepo, ombi langu ni kwamba wataweza watakupenda.
They will love you. So Isaac was concerned with the future of the children.
Kwa hivyo Isaka alikuwa na hofu na maisha ya baadaye ya watoto wake.
And any futuristic thing, dreams, is looked at by faith.
Na kila kitu cha mbeleni kinaangaliwa kwa mtazamo wa imani.
He blessed Jacob.
Alimbariki Yakobo na akambariki Esau.
He blessed Esau. And when you look at the life of these people,
Na unapotazama maisha ya watu hawa,
they portrayed the blessings or the picture that the father had for them.
waliweza kuonyesha taswira ya baraka ambazo baba yao aliwabariki nazo.
Every normal parent is concerned with the future of his or her children.
Mzazi wa kawaida ana hofu ya maisha ya mtoto wake.
That's why we work so hard for our children.
Na ndio maana
We work so hard.
tunafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya watoto wetu.
That's why our parents work so hard for us.
Ndio maana wazazi wetu walifanya kazi kwa bidii kwa ajili yetu,
Because they love the children
kwa sababu walipenda watoto wao
and are concerned with the future.
na walikuwa wanatazamia maisha yao ya mbeleni.
So how do you paint the future of your children?
Kwa hivyo unapaka aje taswira ya watoto wako, maisha ya watoto wako?
You do so by faith.
Unafanya hivyo kwa imani.
By faith.
Kwa imani
You create a picture of the future of your children in your mind,
unaweka taswira ya maisha ya watoto wako ya usoni,
and then you tell God,
na alafu unamwambia Mungu na unawaambia na unaomba pamoja nao, unawaombea unapoamini.
and you tell them, and you pray with them, you pray for them as you believe. What is faith?
Imani ni nini?
Faith is being sure, sure of the things that you are not seeing.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo usiyoyaona.
You are sure that they will happen.
Una uhakika ya kwamba yataweza una uhakika ya kwamba yatatendeka na yatakuja kutendeka.
You are sure that they will happen. And they will come to pass. That is faith.
Hiyo ndiyo imani.
This is a good family to learn from.
Hii ni familia nzuri ya kuweza kujifunza.
Isaac is practicing what his father Abraham did.
Isaka anaweza kuyafanya yale ambayo babake Ibrahimu aliyafanya.
Then look at Jacob. Look at Jacob.
Tazama
Jacob, the son of Isaac.
Yakobo mwanawe Isaka.
Look at verse 21.
Tazama mstari wa 21.
By faith, Jacob,
Kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa,
when he was dying, blessed each of Joseph's sons
akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu,
and worshipped as he leaned on the top of his staff.
akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake.
When he was about to die,
Alipokuwa karibu kufa,
he called the children of Joseph.
aliwaita wanawe wana wa Yusufu na akawabariki.
Oh, and he blessed them. He worshipped with them.
Akaweza kuabudu pamoja nao,
He painted a future for them.
akaweza kuwaekea taswira ya maisha yao ya usoni, na akaachilia Mungu kwa maisha yao.
And he believed God for their future. That is Jacob.
Huyo ni Yakobo.
What is the other name for Jacob?
Na jina lake lingine lake Yakobo,
Hey, theologians in the house. The other name for Jacob is who? Israel. Israel. Look at the faith that Jacob had.
Israeli. Tazama imani ambayo Yakobo alikuwa nayo.
He didn't just look at the children of Joseph,
Hakuwatazama tu watoto wake Yusufu,
but he saw a great nation coming from him.
lakini aliona taifa kubwa likiibuka kutoka kwao.
He lived to fulfill that indeed he was Israel.
Aliishi Kuona watu wengi.
What did God tell his grandfather Abraham?
Ni nini ambacho Mungu alimwambia babu yake Ibrahimu?
In Genesis chapter 12 from verse 1.
Kwenye Mwanzo sura ya 12.
Theologian Joseph, what did God tell Abraham?
Mungu alimwambia nini Ibrahimu?
I'm asking theologian Joseph, what did God tell Abraham? Genesis chapter 12 from verse 1.
Atakuwa na watoto kama mchanga.
Hey, your descendants will be like the sand of what? The seashore.
Uzao wako utakuwa kama mchanga wa ufuoni.
Hey, Brother Wakano, take these people to Mombasa to see the shore of the Indian Ocean, to see the sand.
Peleka hawa watu wakaende kule pwani wakaweze kuona ufuo.
And see if you count that sand.
Waone kama wataweza kuhesabu mchanga pale ufuoni.
Mama Tekra went there, alituonyesha mapicha at one time. Alienda Mombasa kwa beach. You enjoy the breeze on that beach.
Uliweza kufurahia upepo.
You lie on that sand.
Ukaweza kujilaza kwenye huo mchanga.
You can't count the sand.
Huwezi kuubeba.
You cannot count.
Hauwezi kuuhesabu.
Count. And God told Abraham, God told Abraham,
Huwezi kuhesabu. Mungu akamwambia Ibrahimu,
your descendants shall be like the sand of the shore.
uzao wako utakuwa kama mchanga wa ufuoni.
Abraham might have taught Isaac,
Ibrahimu anaweza kuwa alimwambia Isaka,
and Isaac taught Jacob.
na Isaka akamwambia Yakobo.
And now Jacob, as he looks at the grandchildren,
Na sasa anapotazama wajukuu,
the Bible says he blessed them.
Biblia inasema akawabariki.
I tend to think that one of the blessings was, go, go, multiply. I see great numbers coming from you. By faith, I see you increasing. I see you multiplying.
Kwa imani naona nyinyi mkiongezeka, kwa imani naona nyinyi mkiwa wengi.
It's not me saying, it's the Bible saying in verse 21, by faith.
Sio mimi ninayesema, bali ni Biblia inayosema kwenye mstari wa 21.
By faith.
Kwa imani.
That was Jacob.
Huyo ni Yakobo.
Look at Joseph,
Mtazame Yusufu
the son of Jacob,
mwanawe Yakobo.
a man whose children were blessed by the grandfather.
Mtu ambaye watoto wake walibarikiwa na babu yao.
What did he do by faith?
Ni nini alichokifanya kwa imani?
The Bible says in verse 22, by faith, Joseph, when his end was near,
Biblia inasema kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake,
spoke about the exodus of the Israelites from Egypt
alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli,
and gave instructions about his bones.
akaagiza kwa habari ya mifupa yake.
Listen carefully.
Na sikiza kwa makini.
Who was Joseph?
Yusufu alikuwa ni nani?
What were his achievements in the land of Egypt?
Ni yapi aliyoweza kuyapata kule Misri?
After we know he was a dreamer, he dreamed, he played.
Tunajua ya kwamba alikuwa mtu wa kuota, aliweza kuota mara mingi.
He passed through a number of challenges.
Alipitia changamoto mingi.
At the end, he was elevated. He was elevated to higher positions.
Aliweza kuinuliwa kwa viwango vya juu.
He became a key person in the land of Egypt.
Alikuwa mtu mashuhuri sana kwenye nchi ile ya Misri.
He served Pharaoh.
Aliweza kumtumikia Farao.
He caused Egypt to prosper.
Alifanya Misri ikaweza kuwa juu.
He saw his children increasing in that land.
Aliweza kuona watoto wake wakiongezeka kwenye nchi.
He saw the number of the Israelites increasing.
Aliona idadi ya Wanaisraeli ikiongezeka.
He saw God taking these people out of Egypt.
Aliona Mungu akitoa hawa watu,
He saw God taking them out of Egypt.
aliona Mungu akiondoa Misri
And he never kept quiet.
na hakunyamaza.
He talked about it. He kept talking about it.
Alizungumzia,
Perhaps as they were worshiping, as they were having their meetings, he used people.
labda walipokuwa wakiabudu, labda wakiwa na mikutano yao,
He used to tell them,
walikuwa wakiwaambia,
your destiny is not Egypt.
hatima yenu si huku Misri, mko na sehemu nzuri zaidi, mna sehemu nzuri zaidi.
You have a better place. You have a better place. A day is coming.
Siku inawadia, ninaiona kwa imani, ninaiona kwa imani, mtaweza kuondoka Misri.
I see it by faith. I see it by faith. You will leave Egypt. And when you leave Egypt, don't leave my bones in Egypt.
Na mnapoondoka Misri, msiache mifupa yangu Misri, mbebe mifupa yangu,
Carry my bones. Go bury them at the place where God will take you.
muweze mkaipeleke mkaizike mahali ambapo Mungu atawapeleka.
By faith.
Kwa imani
You paint a picture of what you want your future to look like.
unapiga taswira ya kile ambacho unataka maisha yako yawe.
You have to see what you want to become.
Unafaa uone kile ambacho unataka uwe.
You have to see what you want to become.
Unafaa uone kile ambacho unataka uwe, na alafu umwambie Mungu, uweze kuwahimiza watu karibu nawe
And then tell God and encourage people around you. By faith, tell them to believe together with you.
kwa imani, wakaweze kukutazamia
And it will come to pass.
na itaweza kutendeka.
Look at this family.
Tazama hii familia,
They saw what God was doing in the family.
waliweza kuona, waliona kile ambacho Mungu alikuwa anafanya kwenye familia,
And that enabled them to believe.
na hilo liliwawezesha kuamini,
And that's why we are reading about them today.
na ndio maana tunasoma kuwahusu siku ya leo.
By faith.
Kwa imani.
And you have said, if you don't conquer a territory, it's you.
Kama hautaweza kumiliki maeneo ni wewe,
Otherwise, God is saying this year by faith,
lakini Mungu anasema kwa imani, huu mwaka
you must experience something new.
lazima upatane na jambo jipya,
You have to conquer that territory.
lazima uweze kumiliki maeneo.
So it's you to define that territory.
Ni wewe ukaweze kugundua hayo maeneo, na itakapotimia
And when it will come to pass, people will tell a story about you.
watu wataweza kuhadithia kukuhusu,
You will tell the story about it.
utaweza kuhadithia kuihusu,
And somebody will be blessed.
na mtu ataweza kubarikiwa.
Amen.
Amina.
We see matters to do with the family here.
Tunaona mambo yanayohusika familia hapa,
It's actually about a family.
ni haswa kuhusu familia.
Interestingly, the Bible is not talking about the faith of the wives of these guys.
Na cha kushangaza ni kwamba Biblia haizungumzii wake wa hawa watu, lakini najua walikuwa wamehusika.
But I know they were involved. The husbands told them. They shared the ideas.
Waume zao waliwaambia, waliweza kuambia,
They shared their visions. They shared their plans. They shared their dreams.
walishiriki maono na wakaomba kwa pamoja, na hata hivyo walikuwa wanaabudu kwa pamoja.
And they prayed together. After all, they were worshiping together. Do you know that you can cause a change in your family this year?
Unajua kwamba unaweza kusababisha mabadiliko kwenye jamii yako.
Do you know that you can change your future this year?
Unajua ya kwamba unaweza kubadilisha hatima yako.
Do you know that you can change the face of Kenya this year by faith?
Unajua ya kwamba unaweza kubadilisha uso wa Kenya kwa imani.
Do you know that we can change the narrative that is going on in the country today?
Unajua ya kwamba unaweza kubadilisha mazungumzo yanayoendelea kwenye nchi.
Yes, we can by faith.
Ndiyo, tunaweza kwa imani, kwa sababu tunaye Mungu.
Because we have God. By the way, America is not our God.
Kwa kusema kweli, Amerika si Mungu wetu.
Trump is not our God.
Trump si Mungu wetu.
He's a human being.
Yeye ni mwanadamu.
A human being who knows God, who loves God.
Yeye ni mwanadamu ambaye anampenda Mungu.
We saw that when he was being inaugurated.
Tuliona hayo alipokuwa akiapishwa.
We saw him talking about God as many times as he had.
Tuliweza kuona akimzungumzia Mungu mara mingi.
If he were God, he could not have talked about God.
Kama angekuwa Mungu hangezungumzia Mungu.
So he is a human being.
Kwa hivyo yeye
Was a human being.
Kama anafanya kama mwanadamu,
It's not God threatening the world.
si yeye anaongoza,
It is not God pulling out of WHO.
si Mungu anayejiondoa, si Mungu anayejiondoa,
It is not God pulling out. It is not God chasing people from America.
si Mungu anafukuza watu kutoka Amerika.
That is a human being.
Huyo ni mwanadamu.
So what do we need to do?
Ni nini tunachofaa kufanya?
We look upon God.
Tunamtazamia Mungu.
Yes, God has a solution.
Mungu ana suluhisho, anajua
He knows if people will die because America has withdrawn money to buy drugs for AIDS.
kama watu watafariki kwa sababu Amerika imejiondoa kwa kutoa pesa.
If God says so, then they will die.
Kama Mungu atasema hivyo, basi watafariki.
But a human being
Lakini mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya chochote,
cannot do anything. Especially in a country whereby we have believers, we have Christians.
haswa kwenye nchi ambayo kuna waamini na Wakristo.
What am I saying?
Ni nini ninachosema?
You have a better role to play in the welfare of this nation.
Uko na nafasi nzuri ya kufanya kwenye mabadiliko ya taifa hili.
The role of a Christian is not to sit back and talk and talk and end up by talking.
Kazi ya Mkristo si kuketi tu na kuzungumza na kuzungumza na akiendelea kuzungumza.
The work of a Christian is to identify the problem
Kazi ya Mkristo ni kuweza kugundua shida na akaweze kusuluhisha hiyo shida kwa imani.
and solve the problem by faith. As you do whatever that you are doing, you believe.
Unapofanya chochote unachokifanya unaamini.
So this country is depending on us.
Kwa hivyo hii nchi inatutegemea sisi
And we can change it by faith.
na tunaweza kuibadilisha kwa imani.
We can turn it around by faith.
Tunaweza kuibadilisha kwa imani.
It doesn't matter how many years it has been in shambles.
Haijalishi ni miaka mingapi ambayo imeweza kukua kwenye hali mbaya,
God is still on the throne. God is still on the throne.
Mungu bado yupo enzini, na kupitia kwako na mimi
And through you and me, He wants to change the face of this nation.
anataka kubadilisha uso ama mtazamo wa taifa hili.
He wants to change the face of your family.
Anataka kubadilisha mtazamo wa familia yako.
He wants to change your life as an individual, as an individual Christian.
Anataka kubadilisha maisha yako kama muumini, kama Mkristo.
When you take it by faith,
Unapoichukulia kwa imani,
we shall achieve this.
tutaweza kuchukua hiyo.
That is my faith.
Hiyo ndiyo imani yangu.
And I've seen things working in my life. I've seen them.
Nimeona mambo yakifanyika maishani mwangu na nimefurahia.
And I'm excited. And I'm excited to see what God is going to do for us this year.
Ninatazamia kile ambacho Mungu atafanya mwaka huu.
So you better have faith.
Kwa hivyo ni vyema uwe na imani.
Tukisoma Ephesians tuna ngao ya nini? Tuna silaha za imani. Tuna silaha za imani. Baadhi ya silaha ni nini sisi? Baadhi ya silaha za imani ni nini? Moja yao ni imani. Inaitwangaje? Inaitwangaje kwa Kiswahili? Nini ya imani? Ni chapeo ya imani. Well, faith is one of the silaha za imani, isn't it? One of the weapons. Put on faith. You see, the writer of Ephesians looked all the way back to these people.
Mwandishi wa Efeso aliweza kurejelea hadi kwa watu.
He was reminded of these people.
Aliweza kukumbushwa juu ya hawa,
And then he wrote for the church, for the New Testament church,
alafu akaandika kwa kanisa
that if we want to overcome,
ya kwamba kama mnataka kuwa washindi,
we must put on the full armor of God.
lazima tuvalie mavazi, silaha zote za Mungu.
And one of the weapons is faith.
Na mojawapo ya silaha ni imani.
And you can see what faith can do.
Na unaweza kuona kile ambacho imani inafanya.
With the faith, you see what others are not seeing.
Kwa imani utaweza kuona kile ambacho wengine hawawezi kuona.
Joseph saw the people of God going back to their land.
Yosefu aliona watu wa Akirejea kwake.
He saw himself, he saw his bones being carried.
Aliweza kuona mifupa yake ikiwa imebebwa.
Jacob saw the grandchildren increasing and increasing.
Yakobo aliweza kuona watoto wake, wajukuu wake wakiongezeka.
What are you seeing?
Ni kipi unachokiona?
I pray that you see something about yourself today.
Ninaomba kwamba uweze kuona kitu kukuhusu maisha yako.
I pray that you see something about your family today.
Naomba ya kwamba ukaweze kuona kitu kuhusu maisha familia yako leo.
I pray that you see something about your church today. You see something about your church today.
Naomba ya kwamba ukaweze kuona kitu kuhusu kanisa lako leo.
I pray that we see something about our country today.
Naomba ya kwamba ukaweze kuona jambo kuhusu nchi yako leo.
And we ask those things by faith.
Na utaweza kuona hayo mambo yote kwa imani.
We ask them by faith.
Tunayaitisha kwa imani na tutaweza kuyapokea.
And we shall receive them. Amen.
Amina.
Why don't we stand so that we pray?
Mbona tusisimame ili tuombe?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The ball is right in our courts.
Mpira upo miguuni petu.
I want to make a very, very special prayer.
Nataka kufanya ombi maalum.
And ushers, bring those children back to the house.
Mashemasi wakaweza kule,
Even if they are not done with their lesson, just bring them to the house. We want to pray.
hata kama hawajamaliza masomo yao walete.
We want to pray.
Tunataka kuomba.
We want to paint pictures.
Tunataka kuchora, kuweka taswira.
How do you want 2025 to look like?
Unataka mwaka 2025 uwe vipi?
How do you want to look like in this year?
Unataka ukae vipi mwaka huu?
What is this habit that you must drop?
Ni hulka gani ambayo unataka kuacha?
What is this bad habit that you must drop?
Ni hulka gani hii mbaya ambayo unataka kuiacha?
What is this good habit that you want to embrace?
Ni hulka gani hii nzuri ambayo unataka kuendelea nayo?
What is this goal that you want to fulfill?
Ni malengo gani haya ambayo unataka kutimiza?
How far do you want to reach?
Unataka kwenda umbali upi?
Can you draw your boundaries?
Unaweza kuchora ramani yako.
Can you stretch your boundary?
Unaweza kusongeza ramani ya maeneo yako.
When you stretch it to where you want it to be,
Unapoyasongeza mahali ambapo unataka yawe,
the territory will become yours.
maeneo yatakuwa ya kwako.
Thank you, Lord.
Asante Mungu.
Let's close our eyes for a moment
Tuweze kuyafunga macho yetu kwa muda na tuweze kumsikiza Mungu.
and listen to God. It's important to listen to God.
Ni vyema kumsikiza Mungu.
We have to practice listening to God.
Lazima tujifunze kumsikiza Mungu.
What is the Holy Spirit speaking to you?
Roho Mtakatifu anakunenea nini?
We don't want just to do what we did last year. We did things last year and the results were not good enough.
Hatutaki kufanya mambo jinsi vile tulivyofanya mwaka uliopita. Tulifanya hivyo na matokeo hayakuwa mema.
Why don't we do things differently this year
Mbona tusiyafanye kwa utofauti huu mwaka, ili tuwe na matokeo mazuri, ili tuwe na matokeo mema.
to get better results? To get better results. Thank you, Lord.
Asante Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante.